Kipa wa penati aandaliwa kuwavaa TP Mazembe Yanga. Benchi la ufundi la klabu ya Yanga limepanga kumwandaa kimbinu na kisaikolojia ya kipa wao Metacha Mnata ili akae golini wakati timu hiyo itakaporudiana dhidi ya TP Mazembe. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Aprili 2 mwaka huu huko DR Congo baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam na Yanga kushinda kwa mabao 3-1. Metacha Mnata anaichezea Yanga msimu wa 2021. Aliwahi kuokoa mchomo wa penati dhidi ya Township Rollers ya nchini Botswana katika mchezo wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kipa huyo amerejea Yanga katika dirisha dogo msimu huu na ataanza katika mchezo huo, msaidizi wake akiwa ni Eric Johora baada ya kipa namba moja wa klabu ya Yanga Eli Djigui Diarra kutumikia adhabu ya kadi mbili za njano. Akizungumza na Champion Jumamosi, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi yeye alisema kuwa kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi rasmi wamempendekeza Metacha Mnata kudaka katika mchezo huo licha ya kumkuta Johora. Nabi alisema kuwa kipa huyo ataanza katika kikosi cha kwanza kutokana na uzoefu na uwezo mkubwa alionao katika michuano ya kimataifa ambaye hivi sasa yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Nikinukuu, tunakwenda kurudiana dhidi ya TP Mazembe kwa lengo moja pekee ambalo ni kuongoza kundi C tukichuana na US Monastir ya nchini Tunisia ambao nao wamepanga kumaliza wakiongoza katika kundi letu. Tunafahamu kabisa tunakwenda kuwakosa baadhi ya wachezaji watatu kutokana na adhabu ya kadi mbili za njano. Kati ya sehemu hizo ipo muhimu ambayo ni sehemu ya golini. Tutamkosa Djigui Diarra katika mchezo huo, hivyo ni lazima tuwe makini katika uteuzi wa kipa atakayekuwa mbadala wake, na Metacha ndiye aliyependekezwa kuanza na Johora kukaa katika benchi. Benchi la ufundi limepanga kumwandaa vyema ili acheze kwa utulivu mkubwa, alisema kocha Nasreddine Nabi.